Naam, bwana, sakata la Mac Voice linazidi kushika hatamu, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Kijana wa kwenda kwa jina la Mac Voice ameamua kutoboa siri nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na record label ya Next Level Music, record label ambayo inasimamiwa na RAYVANNY Vanny Boy kwa muda mrefu. Ni kwamba Mac Voice ameamua kuzungumza sababu ya yeye kujitoa, changamoto ambazo amezipitia, hususan hiyo kwenye kipande hicho cha changamoto ambazo amezipitia pale, ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za wadau wengi sana wa mziki huko mtandaoni. Kwa mujibu wa taarifa ambazo amezitoa, Mac Voice amedai kwamba sababu ambayo yeye imepelekea kutoka pale ni kwamba kwanza kabisa mazingira hayakuwa rafiki, alikuwa analala studio, lakini pia vile vile alikuwa halipwi pesa kulingana na mkataba ambao alikuwa amesaini, ambapo kwa mujibu wa mkataba ni kwamba kijana alikuwa anatakiwa apokee asilimia 40 za kiasi ambacho anakiingiza katika record label hiyo ya Next Level Music. Yaani kama ikiingia milioni, kijana anatakiwa apewe 400,000, alafu 600,000 iende kwenye management, yani kwenye lebo. Lakini kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hajawahi kuingiza hata shilingi, lakini akafuatilia kujua kwamba je, yeye kazi ambazo amezitoa akiwa yuko chini ya record label hiyo zimeingiza shilingi ngapi, akagundua kwamba ni takriban dola 30,000 ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 70 za Kitanzania, kitu ambacho kilimaliza kabisa nguvu kijana huyu Mac Voice, akajisikia vibaya, na mwisho wa siku bwana, ikabidi aanze kuhangaikia harakati za yeye kuweza kupata haki yake. Kwanza kabisa swala la yeye kulala chini bwana pale studio ni kitu ambacho yeye alishindwa kumwambia RAYVANNY. Kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza pale Mjini FM, Mac Voice amesema kwamba swala la yeye kulala chini alishindwa kumwambia ukweli RAYVANNY kwamba amechoka, anahitaji apangiwe chumba hata cha 50,000 kutokana na kiasi ambacho amekiona yeye anaingiza katika record label hiyo. Akaona kwamba akisema hivyo inaweza ikaleta ugomvi, kwa kijana ikabidi afe kisabuni, akae kimya au abaki nalo kimya hilo swala. Lakini pamoja na hayo ni kwamba pia vile vile alikuwa anatamani basi apate hata kiasi kidogo cha pesa, ambapo pia ilikuwa ni ngumu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baadaye huko mbele ni kwamba mama yake mzazi alipatwa maradhi na ilikuwa inahitajika takriban milioni 2 za Kitanzania kwa ajili tu ya kusapoti afya ya mama yake mzazi, huyu kijana Mac Voice aweze kupata matibabu na kuokoa uhai wake. Kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hilo swala bwana alishindwa kuvumilia, ikabidi alifikishe moja kwa moja kwa RAYVANNY, lakini RAYVANNY alichomjibu ni kwamba alimwambia kwamba mdogo wangu, kwa sasa hivi sina hela. Kwa hiyo basi tokea alivyonyimwa hicho kiasi cha fedha, kijana ikabidi tu abaki na msoto, japokuwa familia na kila mtu alikuwa anamtegemea yeye, kwani yuko chini ya msanii mkubwa, yuko chini ya record label kubwa, anafahamika, yuko na jina na kazi zake zinaonekana mtaani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba familia nzima ilikuwa ikimtazama yeye, lakini at the end of the day alishindwa kuwa support kutokana na kwamba hakuwa na kiasi chochote kile cha pesa mfukoni kwake, yani hata 500,000 benki alikuwa hana. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ambalo limezungumzwa bwana ni kwamba baada ya kuona mambo ni magumu, anadai kwamba Mac Voice alipokea simu kutoka kwa mmoja kati ya wadau au watu wake wa karibu kwamba kuna show zinafanyika katika mikoa huko Tanzania, katika mikoa mbalimbali ambazo kwa jina ambalo linafahamika vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii zinaitwaga show za Chakatuchaka. Kwa hiyo Mac Voice ikabidi moja kwa moja aamue na yeye pia kwenda kufanya show hizo za Chakatuchaka, lakini mwisho wa siku bwana picha zilivyokuja kusambaa kwamba anafanya show hizo, picha pamoja na video zilivyosambaa kwamba anafanya show hizo za Chakatuchaka, ndipo hapo RAYVANNY akampigia simu na kumfukuza katika record label kwamba asirudi, anajifanya mjanja na akirudi atamzingua, na ipo siku ataipiga sana simu ya RAYVANNY na haitopokelewa. E bwana, hiyo ni kwa mujibu Mac Voice amezungumza hayo mambo ambayo watu wengi sana nadhani huenda walikuwa hawayajui, lakini at the end of the day ni kwamba Mac Voice ameamua kuyaweka bayana. Kwa hiyo sababu ya yeye kwenda kufanya show za Chakatuchaka ni kwamba apate pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yake aweze kupata matibabu, na of course Mac Voice amedai kwamba riski alipata na akamsaidia mama yake akawa anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo consequences ambazo zimemkuta ni yeye kufukuzwa katika record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya uongozi wa RAYVANNY Vanny Boy.
So peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza kijana Macvoice. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba msanii Macvoice amesimulia kwa huzuni namna ambavyo bosi wake RAYVANNY alivyoshindwa kumpatia shilingi milioni 2 ili aweze kumsaidia mama yake mzazi ambaye alikuwa anaumwa. Peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana Macvoice alifukuzwa na RAYVANNY kwenye lebo kwa sababu ya kwamba alienda kufanya show za chakatuchaka. Lakini pia vile vile kwa mujibu wa RAYVANNY, kwa mujibu sorry wa Macvoice amedai kwamba moja kati ya siku ambazo alienda kwa RAYVANNY kumlilia shida, RAYVANNY bwana aliamua kumrekodi kijana kama ushahidi, pia vile vile kuonyesha kwamba yeye amemsaidia vitu vingi sana. Hata ile EP yake ya kwanza kabisa ambayo Macvoice aliitoa, RAYVANNY ndiye aliandika mwanzo mwisho. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kuna vitu vingine vingi sana ambavyo Macvoice amevizungumza kwamba RAYVANNY aliamua kumrekodi ili kutunza kama ushahidi, wapo kama siku akija akiongea maovu yeye avujishe hizo voice note. Kumbe yeye Macvoice tayari alishajua kwamba anarekodiwa na RAYVANNY. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page amekuja ameripoti, ameandika kwamba bwana msanii Macvoice ameeleza kuwa alikuwa akirekodiwa kwa siri wakati anafanya mazungumzo na RAYVANNY kwa ajili ya kupata suluhu kati yake yeye na bosi wake RAYVANNY, akidai kuwa alirekodiwa hivyo basi ilikuwa ni na lengo la kuzisambaza ili asifanye. Umeona? Alirekodiwa kwa lengo la kusambaza voice note hizo ili asifanye mahojiano popote pale kwa ajili ya kujitetea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa Vanny Boy. Hivyo ndivyo mambo ambayo amekuja kuyazungumza Macvoice kutokana na vile ambavyo alivyokuwa anapitia changamoto katika record label hiyo ya Next Level Music. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Ladwin Paul anasema kwamba bwana, hizi kesi za record label bwana zishakuwa za kujirudia. Kuna namna ambavyo BASATA mnatakiwa mwanze kuwa serious na mikataba yote ikaguliwe upya na iandikwe Kiswahili ili kuwezesha msanii aweze kukopi ili BASATA for copy baki BASATA for reference, sio mnasimamia tu mtu akitoa nyimbo mnazifungia, vitu muhimu hamfuatilii. Huu ni uzembe wa hali ya juu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anadai kwamba bwana BASATA ni heri wakawa wanafuatilia vizuri hii mikataba, waisome, waipitie, waweze kujua kama iko sahihi au la, na kama iko sahihi irekebishwe kabla ya haya majanga kuja kutokea huko baadaye kati ya wasanii na record label ambazo zinawa manage. So ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.